Aina za utumwa. Mimi nimezainisha hapa aina kama tatu za utumwa. Aina za utumwa. Aina ya kwanza ni utumwa ulioruhusiwa na Mungu kwenye maisha ya mtu. Utumwa ulioruhusiwa na Mungu mwenyewe kwenye maisha ya mtu au maisha ya mwamini. Mfano mzuri ni taifa la Israel. Taifa la Israel walikaa utumwani Misri kwa muda wa miaka 40. Mungu aliruhusu kwa makusudi kabisa wakae utumwani kwa muda huo. Hakuna kosa ambayo walifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna dhambi ambayo walifanya. Ni Mungu aliruhusu kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa Mungu anaweza akawa katika utumwa fulani, akawa na mazingira fulani ambayo hayapendi. Utumwa ni mazingira ambayo mtu anaishi lakini hayafurahii, hayapendi, lakini unalazimika kukaa katika maisha hayo, japo upendi wala ufurahi. Ni Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu ameruhusu uishi katika hicho kifungo kwa makusudi fulani ambayo Mungu ameyakusudia. Haleluya. Wafilipi 2 mstari wa 7. Wafilipi 2 mstari wa 7 soma. Amen. Huyo ni Yesu. Kaka, asante. Yesu alijifanya, Mungu aliruhusu aishi kama mtumwa, japo si mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu unayenisikiliza mchana wa leo, unaweza ukawa unapita katika mazingira fulani, unagundua haya maisha mimi siyafurahii kabisa. Mazingira haya yanayopitia mimi sio furaha yangu kuishi hivi. Kuna mambo unapitia yanakuumiza moyo. Unatamani kuwa hivi lakini haupo hivyo. Unatamani kula chakula milo mitatu lakini unaambia ule unalazimishwa kula mlo mmoja. Huo ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unalazimika kuishi maisha usiyoyapenda. Unaumwa, unatamani uwe mzima kama wengine lakini unaumwa, ni utumwa. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza akaruhusu ukaishi katika mazingira ya utumwa, katika hali ya utumwa kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tujifunze kwa habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu, Biblia inamzungumza kwamba alikuwa ni kijana mcha Mungu na sifa zingine nyingi tu ambazo Biblia inamsema. Yusufu alikuwa amezaliwa kwenye familia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia nzuri. Yusufu hakuwa kwenye familia ya kimasikini, hapana. Haleluya. Alikuwa kwenye familia nzuri kabisa yenye uhakika wa kula na mahitaji mengine muhimu. Lakini Biblia inasema maisha aliyopitia Yusufu, alipita mazingira magumu asiyoyapenda. Mwanzo kabisa Biblia inasema kwamba aliuzwa, ndugu zake walimuuza, walimchukia, walipomchukia wakamuuza. Kabla ya kumuuza wakapanga njama ya kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapanga njama wamuue. Haleluya. Lakini kwa sababu ni Mungu alikuwa ameachilia mazingira haya Yusufu apitie, Mungu hakuruhusu roho ya Yusufu itoke ndani. Haleluya. Mpaka pale kusudi la Mungu lililokusudiwa litimie. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu uliyoko mahali hapa, unaweza ukapita kwenye mazingira usiyoyafurahia mabaya, ukatamani ni heri nife, lakini Mungu hataruhusu ufe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.